Hii ni katika update kutoka hapa hapa Riyadh TV Online ZNZ, ambapo naamini kwa wenzangu na mimi ambao ni wapenzi wa chocolate basi wangekuwa na hali gani sijui. Na kujuza pia kuhusiana basi na chocolate tani moja ambayo imeweza kumwagika barabarani nchini Ujerumani, na hivyo kama unavyoiona hiyo hapo si lami bali ni chocolate ambayo imemwagika barabarani nchini Ujerumani. Maafisa katika mji mmoja magharibi mwa Ujerumani walilazimika kuifunga barabara moja baada ya tani moja ya chocolate kumwagika barabarani. Trela moja lililokuwa linasafirisha chocolate hiyo majimaji kutoka kiwandani ilipata ajali na chocolate kumwagika barabarani katika mji wa Weston baadaye Jumatatu. Chocolate hiyo iliganda upesi na kuwa ngumu kutokana na baridi kali, ambapo inakadiriwa kwamba chokoleti hiyo ilifunika barabara eneo la ukubwa wa mita 10 mraba. Iliwalazimu maafisa 25 wa zimamoto kutumia pauro, maji moto na mienge ya kutoa hewa yenye joto sana kusafisha barabara hiyo. Wafanyakazi wa kiwanda cha chokoleti cha Dreamster pia walisaidia katika operesheni hiyo, ambapo idara ya zimamoto ilisema licha ya kisa hiki cha kusikitisha, hatutarajii kwamba chokleti zitaadimika msimu huu wa Krismasi. Mwisho wa kumnukuu. Ni moja katika updates zinazokusogezea kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ. Usiache kuwa karibu na Riyadh TV Online ZNZ kwa kuendelea kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyo mbele ya neno subscribe ikiwa bado hujafanya hivyo.